Mimi ni Dina Marious na haya ni maisha yangu.
Mwaka 1983 aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimteua kwa mara ya pili hayati Edward Moringe Sokoine kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Mwaka huo familia ya Bwana na Bibi Marious walimpokea mtoto wao wa kike Dina Marious.
Baba yangu na mama yangu walikutania Arusha kwa sababu upande wa mama yangu ni watu wa Arusha. Kwa hiyo walikutania kule, wakapandania kule, ndio sisi tukazaliwa. Umeona? Wakati mama yetu anafariki, mamangu amefariki mimi I think I was 3 naenda 4. Kwa hiyo wakati mama yetu anafariki, baba alikuwa amekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwa hiyo akawa amemwacha mama Arusha. Mama yetu wakati anaumwa akawa ameenda kwao, kwa maana ya kwa babu yangu. Kwa hiyo udogo wangu mwingi sana nimeutumia kwa babu yangu, ndio nilipokulia Arusha mpaka mama yetu anafariki. After amefariki tukakaa kwa babu. Nafikiri nilivyofikisha 7 years, muda wa kuja kuanza shule ambao nilikuwa najitafuta. Umeelewa? Huwezi kuwa Amina Chifupa, lazima ujitafute wewe una nini. Umetoka utokako, huna umaarufu wote, hamna anayekujua. Amina alikuwa maarufu kila kona, hamna asiyemjua. Aya, leo unaanza kufanya kipindi ambacho yeye alikuwa anakifanya. Una kitu gani cha kuwafanya wale watu wakufuatilie wewe, wakusikilize?
Lakini kuvaa viatu vya Amina, marehemu Amina, ilikuwa ni uzito wa hali ya juu sana. So hakuna mtu ambaye alikuwa na expect Dina atakuwa vile, lakini nadhani kwenye moyo wake aliona kama atakuja kufanya. So lakini alivyoingia wiki ya kwanza, pili, ya tatu, watu, Amina Chifupa mpya, Amina Chifupa.
Akasema mimi nitafanya kazi na timu hiyo hiyo iliyokuwepo. Kwa hiyo niliponea hapo. Pengine leo ningekuwa mtaani nafanya shughuli nyingine, ama ningekuwepo hapa lakini kwenye nafasi nyingine kabisa. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kwanza ya kipekee na utu wa kipekee ambao aliuonyesha awali. Nilianza kupata picha huyu ni mtu wa namna gani.
Kweli baada ya kufanya event ya kwanza, event ya pili tulipata hadi wake za mawaziri, wake wa viongozi wengi, na ni kwa sababu ya yeye alikuwa front, alikuwa mbele. Kwa event ilimbeba sana yeye, na mpaka leo imembeba sana yeye, na imefanya pia tulete watu mbalimbali, wa chini, wakati wa juu. Ni kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kuweza kumix ya watu wa hizi watu wa hizi nini tuseme matabaka ya matatu, wanaweza kuwaleta pamoja na wote wakaweza kumuelewa na wakaweza kupata kile kitu ambacho alikuwa anataka kukisema.
Na ninafanya matamasha ya watoto, mtoto day out. Umeona how I connect? Huyo huyo mama nitakutana naye kwenye tamasha la watoto, ataleta watoto kucheza, atakuja na mumewe. Kwa hiyo na mumewe na watoto wake wote watanijua huko nyumbani kwao. Watoto watatoka pale, Auntie Dina, Auntie Dina, tunaenda kwa Auntie Dina, si ndio eh? Kwa hiyo tayari jamii ya watu wangu mimi ninao kila mahali.